Haya mtazamaji, sasa tugeukie ulingo wa siasa ambapo chama cha Jubilee kinadai kuwa kuna njama ya kuvuruga kampeni za Azimio la Umoja katika kaunti ya Nyeri Jumapili hii. Na chama hicho kinachoshirikiana na vingine katika vuguvugu la Azimio kinadai kuwa wafuasi wake katika kaunti hiyo wamekuwa wakitishwa na kunyanyaswa na wafuasi wa mrengo mwingine wa kisiasa, huku ikidaiwa kwamba maafisa wa polisi pia wanahusika katika mtafaruku uliopo, na wanadai kuwa wafuasi hao wanasingiziwa kuwa wanachama wa kundi haramu la Mungiki, hali inayofanya polisi kuwalenga. Na sasa wanaomba kwamba maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa usalama utadumishwa katika kampeni zao hapo kesho, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuandamana na viongozi kadhaa wa eneo hilo ili kuuza sera za muungano wa Azimio.
Tunataka siasa na tutashindana kwa siasa, lakini usiwatishe wale wengine, usimtishe mwenzako, usifanye mtu yote yule alale kwake, asilale kwake. Na wale ambao wamepatiwa jukumu ya kutulinda watulinde kisawasawa, sio kuegemea pande moja.
Mimi hata silali kwangu juu ya msimamo yangu na harasiwa, ndio niache kuongea mambo ya Jubilee. Juu ile kitu tulikuwa tunalazimishwa tuongee ni vile Jubilee imekufa na sisi tumekataa juu tunaheshimu rais. Na ile kitu tena inafanya tupigwe ni kusimamia rais apewe heshima.